Basi karibuni tena katika mafunzo jioni ya leo. Imempendeza Mungu tujifunze kuhusiana na toba. Matumaini yangu ni kwamba Mungu atafungua moyo wako na atafungua pia moyo wangu ili niweze kuelewa kuhusiana na neno hili toba. Naomba tafadhali unifungulie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30. Matendo ya Mitume 17:30.
Matendo ya Mitume 17 mstari ni wa 30.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anasema zamani,
Mungu anasema zamani, wakati wa ujinga,
wakati wa ujinga, Mungu alijifanya kama haoni,
Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu.
lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, maandiko yanasema zamani za ujinga Mungu alijifanya ni kana kwamba haoni, lakini sasa Mungu ametoa amri kwa watu wote wa mataifa yote wapate kutubu. Hii ni amri, toba ni amri ambayo inatoka katika midomo ya Mungu, kama vile amri zingine zile ambazo Mungu alimpatia Musa. Toba pia ni amri ambayo Mungu mara nyingi ametuma nayo manabii wake wanapokuja katika ulimwengu. Toba si kwamba Mungu anamwambia tu mtu ya kwamba tubu. Toba ni amri ambayo inatoka katika mdomo wa Mungu yeye mwenyewe. Ni kwa nini Mungu anaamrisha watu watubu? Ni kwa nini Mungu anaamrisha mataifa yote yatubu? Kuna sababu ambayo inapelekea Mungu aamrishe mataifa yote yakapate kutubu. Neno hili toba limezungumziwa sana katika Agano la Kale, limezungumziwa tena sana katika Agano Jipya. Basi ni kwa sababu gani Mungu anaamrisha mataifa yote yatubu? Kwa nini Mungu aniamrishe mimi nitubu na kuamrishe wewe utubu? Matendo ya Mitume 17:31.
Matendo ya Mitume
Ndiyo. Ndiyo.
17:31.
Ndiyo, Matendo ya Mitume 17:31.
Kwa kuwa ameweka siku ambayo
Kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki,
atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
akimtumia mtu aliyemchagua.
Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
Kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
Amekwisha kuhakikishia watu wote
Amekwisha kutuhakikishia kuwa mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Sababu ambayo inafanya Mungu atoe amri hii ya toba kwa mataifa yote ni kwa sababu Mungu kuna siku ameiweka maalum ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Kuna mtu amemchagua maalum ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Na Mungu anatuambia katika Matendo ya Mitume 17:31 ya kwamba ametuhakikishia kweli hii ahadi ataitimiza. Hii ahadi siku moja Mungu ataitimiza kwangu na ataitimiza kwako. Tutasimama ili tuhukumiwe siku moja. Ametuambia, ametuhakikishia kwamba hili jambo litatendeka kwa kumfufua Yesu Kristo mwanawe wa kipekee kutoka kwa wafu. Ni kwa nini mpaka sasa hivi Mungu bado hajatimiza ahadi yake hii ambayo anatuambia kwamba siku moja itafika, nimeiweka ya kuhukumu ulimwengu? Ni kwa nini mpaka sasa hivi Mungu bado hajahukumu ulimwengu? Ni kwa nini Yesu Kristo bado hajarudi ili ahukumu ulimwengu? Licha ya kwamba Mungu ametuahidi ya kwamba nimeweka siku maalum na kuna mtu maalum nimemweka ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Ni kwa nini bado Mungu hajatimiza ahadi hii katika ulimwengu huu mzima? Naomba tafadhali unisomee katika waraka wa pili wa Petro 3:9.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake
kama watu wengine wanavyokudhani
kama vile watu wengine wanavyokudhania kukawia.
kukawia. Badala yake Yeye anawavumilia nyinyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikie toba.
Badala Yeye anawavumilia nyinyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikie toba. Katika waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9, maandiko yanatuambia Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake, jinsi alivyosema atakuja siku moja aangamize ulimwengu na hukumu ulimwengu wote. Mungu hakawii kuitimiza hiyo ahadi. Lakini ni kitu gani ambacho kinamfanya Mungu akawie kuitimiza hii ahadi? Ni kitu gani ambacho kinasababisha bado Mungu amemshikilia Kristo asirudi kuhukumu ulimwengu? Ni kwa sababu Mungu anakuvumilia wewe. Ni kwa sababu Mungu ananivumilia mimi, anataka tufikirie toba. Mungu anavumilia wanadamu, anataka wanadamu wafikie toba. Wakati Mungu analeta hukumu katika nchi, alileta hukumu ya maji. Mungu hakuleta tu hukumu kabla hao watu hawajahubiriwa. Watu hao walianza kuhubiriwa kitambo kitambo kitambo, miaka mingi sana. Watu hao walianza kuhubiriwa miaka mingi sana. Mtumishi wa Mungu Enoko alikuwa ametumwa na Injili. Mtumishi wa Mungu Enoch alikuwa ametumwa na injili ya toba kwa taifa hilo, na akahubiri toba mpaka amekufa, bado toba inahubiriwa. Mungu anakuja anaangamiza hilo taifa wakati wa mjukuu wake Noa. Mungu anavumilia sana wanadamu. Mungu anakuvumilia, Mungu ananivumilia. Ndiyo maana Mungu bado hajamwachilia Kristo ashuke chini ili ahukumu ulimwengu. Watu wengi wanasema babu yangu alisikia kwamba Mungu ataangamiza ulimwengu, babu amepita, nyanya amezaliwa amepita, mimi nimezaliwa nitapita, lakini bado ulimwengu haujaangamizwa. Wengi wanafikiria kama hii ni dhana tu ama hii ni story ambayo imekuwa ikisemekana, lakini Mungu anasema yeye hakawii kuitimiza ahadi yake. Mungu anatuvumilia aone kama tutabadilisha mioyo yetu tutoke katika maovu yale ambayo tunafanya. Neno hili toba, ili neno toba limehubiriwa sana. Halijahubiriwa kwa Agano Jipya peke yake, limehubiriwa sana katika Agano la Kale pia. Ili neno toba lina uzito sana katika nafsi ya mtu yoyote. Neno toba ndio msingi wa wokovu wa mtu yoyote. Ili neno toba, ili neno toba, ili neno toba lina umuhimu sana katika maisha yako na lina umuhimu sana katika maisha yangu. Manabii wengi waliokuja na wakapita, kina Ezra, kina Ezekieli, kina Paulo, au wote mitume wamekuwa wakihubiri toba. Huo ndio ujumbe ambao Mungu anatuma nao manabii wake wa kuja katika ulimwengu huu. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu anakuja katika ulimwengu huu na injili hiyo hiyo ya toba na amri hiyo hiyo ya Mungu ambao Mungu alipatia wanadamu wote. Yesu Kristo pia ambaye ni mwana wa Mungu pia anateremka na hiyo hiyo amri katika Mathayo 4:17.
Mathayo 4 mstari wa 17.
Ndiyo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu Kristo pia akija katika ulimwengu huu anakuja na injili hiyo hiyo ya toba. Anasema tubuni, tubuni. Hiyo ni amri ambayo imetoka kwa kinywa cha Mungu. Toba ni amri ambayo imetoka katika kinywa cha Mungu. Toba ni kitu ambacho kimetoka katika kinywa cha Mungu. Mungu anataka wanadamu wote katika mataifa yote wapate kutubu. Kuna mtu mmoja pia ambaye ni mkuu zaidi kuliko wote ambao wamezaliwa na wanawake, ambao Kristo anamshuhudia. Kristo anamshuhudia mtu huyu, na mtu huyu pia kuna injili ambaye anakuja nayo, ambaye ametumwa nayo kutoka kwa Mungu. Mathayo 11:11.
Mathayo 11 mstari wa 11.
Ndiyo.
Amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
Amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni
hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana.
ni mkuu kuliko Yohana.
Amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
Amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana
hajatokea mtu aliye mkuu kumliko Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Huyu ndio mwanadamu ambaye Yesu Kristo anamshuhudia ndio mkuu kuliko wote ambao wamezaliwa na wanawake. Yohana ni mkuu kumliko hata Ibrahimu ambaye ni rafiki ya Mungu. Yohana ni mkuu kuliko manabii wengine wote ambao wamepita. Yesu Kristo anamshuhudia Yohana kama ni mkuu zaidi. Lakini Yohana anapokuja duniani anakuja na injili gani? Huyu ambao Yesu Kristo amemtukuza kwa ukuu, huyu Yohana Mbatizaji, je, anakuja na injili gani kwako wewe na kwangu mimi ambayo ametumwa nayo kutoka kwa Mungu? Luka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Luka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Katika mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio,
Katika mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio, Pontio Pilato
Pontio Pilato akiwa mtawala wa Uyahudi,
akiwa mtawala wa Uyahudi,
Herode akiwa mfalme wa Galilaya, Filipo ndugu yake akiwa mfalme wa Iturea,
Herode akiwa mfalme wa Galilaya, Filipo ndugu yake akiwa mfalme wa Iturea,
nchi ya Tarakoniti, na Lisania akiwa mfalme wa Abilene,
nchi ya Tarakoniti, na Lisania akiwa mfalme wa Abilene,
nao Anasi na Kayafa wakiwa Ananias na Kayafa wakiwa makuhani wakuu.
Anania na Kayafa wakiwa makuhani wakuu.
Neno la Mungu likamjilia Yohana
Neno la Mungu likamjia Yohana mwana wa Zakaria huko jangwani.
mwana wa Zakaria huko jangwani. Akaenda katika nchi yote kando kando ya mto wa Yordani,
Akaenda katika nchi yote kando kando ya mto wa Yordani akihubiri ubatizo wa toba
akihubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Yohana anakuja na injili ya toba, injili ya toba. Kuna makuhani wakuu ambao Mungu angewatumia, lakini Mungu anamtumia Yohana katika habari hizi. Yohana anakuja na injili ya toba. Yohana pia anakuja na injili ya toba. Anakuja na injili ya toba kwako na anakuja na injili ya toba kwangu. Yesu Kristo akituma wanafunzi wake waende kuhubiri, ni injili gani, ni ujumbe gani anawapatia wanafunzi waende waambie mataifa? Yesu Kristo akituma wanafunzi wake, anawatuma nje. Ni ujumbe gani ambao Kristo anatuma nao hao wanafunzi wake? Marko 6:12.
Marko 6:12.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba inawapasa watu kutubu na kuacha dhambi.
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba inawapasa watu kutubu na kuacha dhambi. Marko 6:12. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao Yesu Kristo anawatuma waende nje kwa watu. Na ni injili gani ambayo Kristo anawatuma nao hao watu? Ni ujumbe gani ambao Yesu Kristo anawatuma nao hao watu? Yesu Kristo anawatuma na ujumbe wa toba. Toba, toba ndiyo kitovu cha wokovu. Hakuna wokovu ambao unaweza kuja ndani ya moyo wa mtu yoyote pasipo toba. Toba ndiyo kitovu cha wokovu wa mtu yoyote. Na ndio maana Mungu akituma manabii hawa wote anawatuma na toba, kwa sababu mwanadamu tangu mwanzo ameanguka kutoka kwa bustani ya Edeni. Ujumbe ambao anastahili ausikie na uingie ndani ya moyo wake ni toba. Ndio maana Mungu akasema kwa Warumi 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Sote kama wanadamu ambao tumetokana na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, tulianguka kutoka bustani ya Edeni. Hivyo injili ambayo tunastahili kuisikia ni toba, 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 toba. Ndio maana Mungu akiongea na manabii wale wa kwanza katika Agano la Kale anawatuma na neno toba. Akiongea na hawa mitume pia anawatuma na ujumbe huo huo wa toba. Hii toba ni nini? Hii toba ambayo tumekuwa tukiiona, tumekuwa tukiisikia. Je, hii toba maana yake ni nini? Naomba unifungulie katika kitabu cha Mathayo 21, 28 mpaka 29.
Mathayo 21:28 mpaka 29.
Ndiyo.
Lakini mwaonaje?
Lakini mnaonaje?
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na
Akamwendea yule wa kwanza akamwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu leo.
Akamwendea yule wa kwanza, akamwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu leo.
Yule mwanawe akamjibu, mimi sitakwenda.
Yule mwanawe akamjibu, mimi sitakwenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda.
Yule mwana akajibu, mimi sitakwenda.
Yule mwana akajibu, mimi sitakwenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda. Na mtoto wa pili,
Kisha yule baba akamwendea yule mwana mwingine
kisha yule baba akamwendea yule mtoto wake mwingine akamwambia vile vile alivyomwambia yule mtoto wa kwanza.
akamwambia vile vile. Yeye akajibu,
Huyo mtoto akamjibu baba yake, nitakwenda, nitakwenda bwana.
nitakwenda bwana, bwana, lakini hakwenda.
Lakini yule mtoto hakwenda. Toba ni nini? Huyu mtoto mmoja anapoambiwa na baba yake, anapopewa amri na baba yake, nenda katika shamba la mizabibu ukafanye kazi, anamwambia baba yake nitakwenda, lakini haendi. Huyu mtoto wa pili anapoambiwa na baba yake, nenda katika shamba la mizabibu ukafanye kazi, anamwambia baba yake sitakwenda, lakini baadaye anabadilisha mawazo yake, anabadilisha mawazo yake, anabadilisha moyo wake, na katika kubadilisha mawazo na moyo, ana kile kitu kiko ndani ya moyo wake na akili yake kinaonekana nje. Anatoka anaenda katika shamba la mizabibu kufanya kazi jinsi baba yake alivyomwagiza. Toba ni nini? Je, toba ni nini? Je, toba ni nini? Tumekuwa tukisikia toba kila siku, tubuni mkaiamini Injili. Je, toba ninapoisikia na wewe unapoisikia, unaelewa vipi ili neno toba? Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31.
Ezekieli 18:30 na 31.
Ndiyo.
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali makosa yenu yote
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, ndiyo,
mlioyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe, ee nyumba ya Israeli?
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka katika makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda. Toba kwa mujibu wa maandiko Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31 inaonyesha kwamba kutubu ni kuachana na uovu. Kutubu ni kugeuka, kuachana na uovu na kutupilia mbali. Tumezoea kusikia toba kila siku, tubuni, tubuni, na kweli tunasema mimi natubu. Na je, unatubu kutokana na nini? Maana toba ni kuacha dhambi. Toba ni kutupilia mbali uovu wako. Toba ni kugeuka kutoka kwa hayo makosa huko. Toba kama wewe ulikuwa ni mlevi, toba inamaanisha uachane na huo ulevi. Hiyo ndio toba. Toba sio kusema ile kwa mdomo, Baba naomba nisamehe, na bado umekaa katika hiko kitendo. Na ndio maana yule mtoto alisema na mdomo wake ya kwamba baba, mimi sitaenda, lakini baadaye moyo wake ulibadilika, akili zake zikabadilika, na akachukua uamuzi, akatoka akaenda shambani. Toba inaendana na matendo yako. Kama ulikuwa msengenyaji, unaacha huo usengenyaji, hiyo ndio toba. Kama ulikuwa na chuki ndani ya moyo wako, unaacha chuki, hiyo ndio toba kwa mujibu wa maandiko. Hiyo ndio toba ambayo Mungu anaitambua. Hiyo ndio toba ambayo mbingu inatambua. Ulikuwa msherati, toba ni uache usherati.
Ndio.
Ulikuwa na mume wa mtu, toba ni uache mume wa mtu.
Ndio.
Ulikuwa na mke wa mtu, toba ni uache mke wa mtu.
Ndio.
Hiyo ndiyo toba inatambulika mbinguni. Mungu anatambua toba kama hiyo. Hatambui toba ya mimi kweli niko katika dhambi, nakiri uovu wangu na bado niko katika hiyo dhambi, sitoki. Ni sawa na mtu ambaye yuko katika matope na anajimwagia maji na bado amekaa katika hayo matope. Huyo mtu hawezi takata, lazima atoke katika matope. Sawia na toba. Toba Ni wewe ujitafute ndani ya moyo wako, umekuwa ukiishi vipi? Umekuwa ukifanya nini? Toba ni kutupilia mbali, uachane na yale maovu yako yote. Ikiwa ulikuwa unaenda kwa waganga, uachane na kwenda kwa waganga. Hiyo ndio toba. Hiyo ndiyo toba ambayo inatambulika mbinguni. Yesu Kristo akija duniani, Wakristo wengi wanapenda kusema ndiyo Kristo alikuja ili afe kwa ajili ya dhambi zangu. Ndiyo, ni kweli kabisa. Lakini kuna kitu ambacho pengine hujawahi kujua, ambacho mimi pia sikuwahi kujua, ya kwamba Kristo alikuja ili atupatie nguvu ya kuachana na maovu. Kristo alitoka tu mbinguni kwa ajili ya kutupatia sisi wanadamu toba, toba, toba. Ndio inamtoa Kristo mbinguni. Maana sisi kama wanadamu tangu katika bustani ya Edeni tulikuwa tumeshaanguka, tumeteleza, tuko katika njia yetu sisi wenyewe, tuko kama kondoo ambao wamepotea. Lakini Kristo ametumwa ili aje atupatie toba. Matendo ya Mitume 5:31.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 5:31.
5:31.
Ndiyo.
Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume
Mungu alimtukuza Yesu Kristo akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mkombozi,
kuwa kiongozi na mkombozi, ili awape Israeli toba
ili awapatie Israeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi. Mungu alimtukuza
Mungu alimtukuza Yesu Kristo akamweka katika mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mkombozi, ili awapatie Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mkombozi, ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Yesu Kristo amekuja duniani ili akupatie toba, akupatie nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi, anipatie mimi nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Hicho ndicho kitu ambacho kilimleta Yesu Kristo hapa duniani. Mimi na wewe tumezaliwa tukiwa ndani ya dhambi, sisi ni watumwa wa dhambi. Hatuna nguvu ya kutoka katika dhambi, tunategemea tu nguvu ambayo inatoka katika mikono ya Mungu itusaidie sisi ili tutoke katika dhambi. Toba ina matunda. Toba ina matunda. Ikiwa unasema unatubu, unasema kila siku mimi natubu, naenda katika nyumba za ibada kwenda kutubu, lazima hiyo toba ambayo unayosema wewe na ambayo mimi nasema lazima iwe na matunda. Toba lazima iwe na matunda. Vile vile kama vile uokovu una matunda, lazima pia toba iwe na matunda. Kwanza tumeanzia kusema ya kwamba hakuna wokovu pasipo toba. Ndio maana Mungu anamtuma Yohana alafu anamleta Yesu Kristo. Hakuna wokovu pasipo toba. Na hiyo toba ambayo mimi na wewe tumekuwa tukiikiri lazima iwe na matunda. Toba lazima iwe na matunda. Ni matunda gani ambayo hiyo toba unayosema inatoa? Luka 3 mstari wa 8.
Luka 3 mstari wa 8.
Ndiyo.
Basi zaeni matunda yastahilio toba.
Yohana anawaambia wale watu ambao walikuja wabatizwe, lakini Yohana hawabatizi hao watu, anawaambia zaeni matunda ambayo yanastahili toba.
Basi zaeni matunda yanayostahili toba,
Yohana anawaambia zaeni matunda yanayostahili toba.
wala msianze kusema mioyoni mwenu kuwa
Ndiyo, wala msianze kusema mioyoni mwenu kuwa sisi tunaye Abrahamu baba yetu.
sisi tunaye Abrahamu baba yetu. Kwa maana nawaambia kwa Mungu
Kwa maana nawaambia kwa Mungu
kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu
kwamba Mungu ana uwezo wa kumwinulia Abrahamu watoto kutoka katika mawe haya.
watoto kutoka mawe haya. Zaeni matunda
Zaeni matunda
yanayostahili toba.
yastahilio toba. Watu wanakuja kwa Yohana ili wabatizwe. Watu wanakuja kwa Yohana ili wabatizwe. Lakini Yohana kuna watu anawafungia, hawabatizi. Kwa nini? Yohana anaangalia mioyo ya hawa watu, hawana toba ndani ya mioyo yao. Hawana toba. Hawa watu hawana toba ndani ya moyo wao. Yaani kwa maana, yani maana yake ni kwamba kama mtu alikuwa mwizi, yuko na huo wizi wake, lakini bado amekuja abatizwe. Kama alikuwa kwa msherati, yuko katika huo usherati, lakini Yesu ni Bwana, nimeamini. Lakini mbona maisha yako yako vile vile kabla hata hujamjua huyu Kristo, yako vile vile, na baada ya kumjua huyu Kristo maisha yako yako vile vile? Yako wapi matunda ya toba ndani ya maisha yako? Unakiri umeokoka kweli, lakini yako wapi matunda ya toba kwanza? Wokovu hauwezi kuja katika moyo wako pasipo toba. Lazima toba ipite ndani ya moyo wako, na ndio maana Mungu anamteremsha Yohana kwanza, alafu baadaye anamleta Yesu Kristo. Yohana akiashiria toba na Yesu Kristo akiashiria wokovu.
Amen.
Yako wapi matunda yako ya toba? Wewe ambao unasema mimi nimeokoka, wokovu hauwezi ukaja kwa moyo wako pasipo toba. Lazima moyo wako uwe na toba. Tafadhali naomba niangalilie katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 12 mpaka 14.
Luka 3:12 mstari wa mpaka 14.
Ndiyo.
Watoza ushuru nao wakaja
Ndiyo. Watoza ushuru nao wakaja kwa Yohana, wanataka wabatizwe.
ili wabatizwe, wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje?
Wakamuuliza, na sisi inastahili tufanye vipi?
Akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
Akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
Askari nao wakamuuliza, je, nasi inatupasa tufanye nini?
Maaskari wakamuuliza, je, nasi inatupasa tufanye nini?
Akamwambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo, bali mridhike na mishahara yenu.
Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo, bali mridhike na mishahara yenu. Hawa watu wamekuja kwa Yohana wanataka wabatizwe. Wamekuja kwa Yohana wanataka wabatizwe. Yohana alipowauliza yako wapi matunda ya toba ndani ya mioyo yenu? Kweli mioyo yao inachomwa. Kweli mioyo yao inachomwa. Wao wanaposikia kila wakati wainjilisti, wahubiri wanakuja kwako wanakuambia tubu, achana na uovu. Je, moyo wako ushawahi kukosa amani au unaona tu maisha yako ni sawa? Je, moyo wako ushawahi kuwa na, yani unakosa amani unapotajiwa dhambi zako uachane nazo? Au moyo wako unaona tu mambo yote ni sawa? Hao watu mioyo yao iliwachoma, wanamuuliza Yohana Mbatizaji, basi inatupasa tufanye nini? Yohana anawaeleza kinachowapasa wafanye. Anaambia askari, msimdhulumu mtu, msimshtaki mtu kwa mambo ambayo si ya haki, mchukue kiwango ambacho kimewekwa, ambacho mnastahili mchukue. Hiyo ndiyo toba. Toba inaendana na matendo. Toba inaendana na matendo. Toba lazima iandamane na matendo. Huwezi ukasema mimi nimetubu na nimetubu masengenyo, Mungu naomba unisamehe kwa kusengenya, na bado kesho utasengenya, kesho kutwa utasengenya, kesho nyingine utasengenya. Huwezi kusema Mungu naomba unisamehe kwa chuki, na bado kesho utachukia, kesho kutwa utachukia, kesho nyingine utachukia. Hiyo siyo toba inayotokana na maandiko. Toba ni uachane na hizo tabia ambazo unafanya ambazo hazimpendezi Mungu. Hiyo ndiyo toba. Matendo ya Mitume 26:20.
Matendo ya Mitume
20.
26:20.
Ndiyo.
Bali niliyatangaza kwanza kwa wale wa Dameski,
Bali niliyatangaza kwanza kwa wale wa Dameski, kisha Yerusalemu,
kisha Yerusalemu na katika vijiji vya Uyahudi,
na katika vijiji vya Uyahudi,
na pia kwa watu wa mataifa, kwamba inawapasa kutubu,
na pia kwa watu wa mataifa, kwamba inawapasa kutubu,
kwamba inawapasa kutubu na kumgeukia Mungu na kuthibitisha toba yao,
kwamba inawapasa kutubu na kumgeukia Mungu na kuthibitisha toba yao,
na kuthibitisha toba yao kwa matendo yao.
na kuthibitisha toba yao kwa matendo yao. Roho Mungu ndani ya Paulo anaongea katika Matendo ya Mitume 26:20. Alipowahubiria watu hao, anawaambia kwamba inastahili wathibitishe toba yao kwa matendo. Mtu hawezi akanijia mimi leo aniambie mimi nimeokoka, mwizi au msherati au mzinzi au shoga au msengenyaji, mtu yoyote mwenye ambaye anaishi kwa maovu anijie mimi aniambie mimi Umemwambia wacha tuachane, wacha mimi niendelee na shughuli zako, wewe rudi kwa mke wako. Hiyo ndio toba. Sio kusema ya kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ndani ya nyumba yako kuna bwana wa mtu anakulipia rent. Unasema huyu mimi siwezi nikamfukuza, maanake analipa school fees, analipa rent, alafu nasema nimeokoka. Iko wapi toba? Wokovu hauwezi kupita mahali pachafu namna hiyo. Wokovu hauwezi, Yesu hawezi akapita mahali pachafu namna hiyo. Toba ni njia ambayo wokovu unapita ndani. Toba ni njia ambayo wokovu unapita. Huwezi kuwa una maovu unafanya na unakiri ya kwamba mimi nimeokoka, haiwezekani. Toba yako lazima idhihirishwe na matendo yako. Je, hii nguvu ya toba, nguvu ya kuachana na maovu inatoka wapi? Je, nguvu ya kuachana na maovu inatoka wapi? Manake leo naweza kukutana na mtu kama shoga kweli, na usikie kwamba huyu shoga kweli amepata toba na ameokolewa. Kuacha ushoga si rahisi, lakini inahitaji nguvu kutoka mbinguni imsaidie achane na ushoga. Kuacha wizi si jambo rahisi, inahitaji nguvu kutoka mahali ili msaidie huyu mtu achane na hizi tabia. Kuacha masengenyo si kazi rahisi, inahitaji nguvu kutoka mahali ikusaidie uachane na hii tabia. Wewe mwenyewe huwezi, maanake asili yako ni ya dhambi, ulizaliwa ndani ya dhambi. Hii nguvu inatoka wapi? Hii nguvu ya kuachana na haya maovu, je, inatoka wapi? Matendo ya Mitume 11:18.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18.
Ndiyo.
Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi,
Waliposikia haya hawakuwa na jambo la kupinga zaidi,
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba iletayo uzima wa milele.
toba iletayo uzima wa milele. Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba iletayo uzima wa milele.
Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba iletayo uzima wa milele. Nguvu ya kuachana na maovu inatoka kwa Mungu. Mungu anaangalia position ya moyo wako. Je, wewe pia wataka utoke kwa hizo hali? Je, moyo wako unatamani utoke kwa hiyo hali huko? Nimeona walevi wengi analewa kabisa, na pengine anakuja kanisani, ukimuuliza analia, anasema natamani niache hii pombe lakini nashindwa. Ana nguvu ya kuachana na pombe, ana nguvu. Lakini je, moyo wake unatamani aachane na hiyo pombe? Position ya moyo wake uko vipi? Ndiyo, toba inatoka mbinguni kwa mikono ya Mungu, ni kweli kabisa. Nguvu ya kuachana na maovu inatoka kwa Mungu. Lakini moyo wako, je, utazidi kukaa katika hayo maovu ukisema mimi namngoja Mungu ili aje anipe toba? Huenda hiyo toba isikufikie na Mungu akachukua hiyo pumzi yako kwa kweli na akakuweka jehanamu. Mungu anaangalia position ya moyo wako, moyo wako uko vipi? Timotheo wa pili 2:25.
Timotheo wa pili 2:25.
Ndiyo.
Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye,
Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye, kwa matumaini kwamba
kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu
Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli.
na kuijua kweli. Inawapasa kuonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli.
Inawapasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli. Toba, toba, nguvu ya toba ya kukufanya wewe uachane na hayo maovu inatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuacha maovu kwa nguvu zake. Wewe una nguvu ya kuacha hayo maovu, una nguvu ya kuacha uzinzi, haujaolewa, haujaoa, unaenda nje ya ndoa, unafanya tendo la ndoa, una nguvu ya kutoka katika hiyo hali. Mimi sina nguvu ya kutoka katika hiyo hali. Watu wengi wamekuwa katika punyeto, masturbation. Hawana nguvu ya kutoka katika masturbation. Ni kwa nini? Nguvu inatoka kwa Mungu peke yake, ndio ana uwezo wa kukupa wewe nguvu Wewe mwenyewe na nguvu zako. Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari ni wa 5.
Ndiyo. Mimi na wewe tumetoka tangu tuko katika matumbo ya mama yetu, sisi ni wenye dhambi. Mtu azaliwi tu ili ndio aitwe mwenye dhambi. Mimi sijazaliwa tu ndio nikaanza kutenda dhambi ndio nikaitwa mwenye dhambi. Toka tumboni kwa mama yangu mimi ni mwenye dhambi kwa mujibu wa maandiko. Sasa ni jambo gani ambalo mimi naweza kufanya ili nirekebishe mambo haya ambayo Mungu ameyafanya yawe hivyo?
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Mimi ni mwenye dhambi toka niko tumboni, wewe ni mwenye dhambi tangu uko tumboni. Mimi hakuna kitu tunaweza, hakuna venye tunaweza jigeuza. Hakuna venye tunaweza kujipatia toba, hakuna venye tunaweza kujipatia wokovu. Wokovu unatoka kwa mikono ya Mungu, toba inatoka katika mikono ya Mungu. Wokovu wa mwanadamu unamtegemea Mungu 100%. Wokovu wa mwanadamu unamtegemea Mungu. Hauna nguvu ya kujipatia wokovu. Hauna nguvu ya kujitoa katika ufalme wa giza kujiingiza katika ufalme wa nuru. Hauna nguvu ya kujitoa jehanamu ukijiingiza paradiso. Hauna nguvu. Mimi na wewe tunamtegemea tu Mungu. Mfano wa toba ya kibibilia ambayo inaleta wokovu katika nafsi ya mwanadamu. Kuna mtu mmoja ambaye amepata wokovu, amepata toba na hatimaye akapata wokovu wa kibibilia ndani ya maandiko. Luka 19 mstari wa kwanza.
Luka 19 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya mji huo.
Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya mji huo.
Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu
Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri,
wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo.
jina lake ni Zakayo.
Yeye alikuwa akijitahidi
Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa
lakini kutokana na umati mkubwa wa watu,
wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo.
lakini kutokana na umati wa watu na kwa sababu ya ufupi wake hakuweza kumuona Yesu.
Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile.
Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. Luka 19 mstari wa kwanza ukiendelea inatuonyesha kuna mtu mmoja ambaye amepata toba ya kibibilia na amepata wokovu. Mtu huyo jina lake anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema Zakayo alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Alikuwa mkuu wa watoza ushuru na Zakayo alikuwa tajiri. Licha ya utajiri wake, licha ya cheo chake, Zakayo anaacha cheo chake, anaacha pesa ambayo iko, moyo wake unatamani tu amuone huyu Yesu ni mtu aina gani. Nguvu za Mungu zinamvuta Zakayo kwa Yesu. Mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu, ni Mungu anatuvuta kwake. Mwanadamu asili yake siku zote hampendi Mungu. Asili ya mwanadamu haimpendi Mungu. Ni kitu gani kinasababisha huyu Zakayo anaacha utajiri na anaacha cheo? Anataka sana amuone huyu Yesu kiwango cha kwamba aangalie ile hitilafu yuko nayo. Anapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Nguvu ya Mungu inamvuta Zakayo kwa Yesu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya na mwenye dhambi yoyote. Mtu anapotambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na anataka tu ajue afanye nini ili atokane kutoka kwa hasira ya Mungu, Mungu anamvuta karibu na neno lake. Hivi ndivyo Mungu alimfanyia Zakayo, anamvuta kwa Yesu. Zakayo anatambua kweli yeye ni mwenye dhambi, anatambua kweli hawezi akaenda kumuona Yesu kwa sababu ya kimo chake na umati wa watu. Anatambua yeye ni mtu tajiri.
Lakini licha ya mambo yote, moyo wa Zakayo unataka tu muone Yesu, ana juhudi amuone Yesu. Hiyo ni nguvu ya Mungu inamvuta Zakayo kwa Yesu. Hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo inamvuta Zakayo kwa Yesu. Zakayo ana asili ya kwenda kwa Yesu kwa kupenda kwake yeye. Mungu amemchagua, anamvuta ili akutane na Yesu. Mungu ashamchagua Zakayo, anamvuta ili Zakayo akutane na Yesu Kristo. Yohana 6:44.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Mungu.
kama asipovutwa na Baba aliyenituma.
Hakuna mtu anaweza kwenda kwa Yesu Kristo kama hajavutwa na Mungu.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
kama asipovutwa na Baba yangu aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
kama asipovutwa na Baba yangu aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. 65, Yohana 6:65.
Akaendelea kusema, hii ndiyo sababu niliwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Akaendelea kusema, hii ndio sababu niliwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Mimi na wewe, licha ya kuwa tunasikia tubuni, achaneni na uovu, achaneni na uovu, achaneni na uovu, hatuwezi kwenda tukauliza inatupasa tufanyeje kama Mungu ndo hajatutuma hapo. Hatuna hiyo nguvu. Sisi asili yetu hatumpendi Mungu. Mungu ndo anatuvuta kwake. Mara nyingi unasikia watu wanasema mimi nampenda Mungu. Hakuna mwanadamu anampenda Mungu. Mwanadamu anasema na mdomo wake anampenda Mungu, lakini ni matendo gani huwa anafanya? Nasema mimi nampenda Mungu kwa mdomo wangu, lakini huwa anaishi vipi? Mwanadamu asili yake tangu mwanzo ampendi Mungu. Ni Mungu ndo anakuvuta kwake wewe. Ni Mungu ndo anakupenda wewe. Wewe umpendi Mungu? Nguvu za Mungu ndo zinamvuta Zakayo kwa Yesu Kristo, ili akutane na Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenye kupeana toba. Tuliangalia katika maandiko na Matendo ya Mitume 5:31 kwamba Kristo ndo anapeana toba. Mungu anamvuta Zakayo ili akutane na Yesu Kristo mwenye kupatiana toba, mwenye kupeana nguvu ya kuachana na maovu. Zakayo, Yesu alipomuona akiwa yuko juu ya mkuyu, Yesu anampatia amri moja Zakayo. Zakayo, shuka. Yesu anampatia Zakayo amri, Zakayo shuka. Yesu anampatia Zakayo amri, Zakayo shuka kutoka katika huo mti. Na Zakayo kweli anashuka. Mara ngapi Mungu amekupatia amri zake na hujawahi kushika hata moja? Mungu anakuambia acha hii, acha hii, acha hii, na bado uko hapo hapo, umekwama hapo hapo.
Yesu alipofika, Luka 19 mstari wa 5.
Luka 19 mstari wa 5.
Yesu alipofika chini ya huo mkuyu,
Yesu Kristo alipofika chini ya huo mkuyu,
akatazama juu akamwambia,
akatazama juu akamwambia,
Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako.
Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Zakayo alipoambiwa ashuke alifanya nini?
Alishuka.
Zakayo alipoambiwa ashuke kwa mujibu wa maandiko, je, alifanya nini?
Alishuka.
Zakayo alishuka, alitoka kutoka kwa huo mti. Leo hii Mungu ametuma wahubiri wengi soko hili, ametuma wainjilisti wengi, wanakuambia shuka kutoka kwa huo mti huko. Kushuka ni ishara ya toba. Kushuka ni ishara ya toba. Inaonyesha toba imeanza kufanya kazi ndani ya moyo wa Zakayo. Anashuka licha ya kuwa yeye ni tajiri, licha ya kuwa yeye ana cheo. Zakayo anashuka, anatii hiyo amri ambayo Kristo amempatia. Zakayo anashuka chini.
Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake
Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
kwa furaha kubwa.
Wewe uko juu ya mti gani? Yesu jioni ya leo anakuambia shuka, shuka kwa ulevi, shuka kwa uzinzi, shuka kwa usherati, shuka kwa masturbation, shuka kwa wizi, shuka kwa hasira, Ni kwa sababu Mungu anakuvumilia. Anataka aone kama moyo wako utageuka uachane naye maovu ama bado utakaa hapo hapo. Hiyo pumzi yako umepimiwa. Si kila siku Mungu anatuma tu wahubiri kwako. Kuna siku Mungu atachoka na wewe na atachukua hiyo pumzi. Na Mungu atakuhukumu. Ni mti gani ambao uko ambao mpaka sasa hivi hujashuka chini? Yesu anatoa amri ushuke. Amri Yesu anaitoa ushuke. Kutubu ni toba, ni kushuka kutoka mahali huko. Uko mahali gani?
Kweli.
Toba ni ushuke mahali ambapo umesimamia. Uko wapi? Wagalatia 5:19. Uko mahali gani ambapo umesimama? Ni mti gani umepanda mpaka sasa hivi hujashuka? Licha ya kuwa unasikia mahubiri kila siku. Kila siku Mungu anatuma watu kwako, lakini ushuki. Uko wapi?
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
nayo ni haya: uasherati,
Yesu anakuambia shuka kwa usherati, uchafu.
uchafu,
Yesu anakuambia shuka kwa uchafu.
ufisadi,
Yesu anakuambia shuka kutoka kwa ufisadi, ibada ya sanamu.
kuabudu sanamu,
Yesu anakuambia shuka kwa kuabudu sanamu.
uchawi,
Uchawi, Yesu anakuamrisha shuka kwa uchawi.
uadui,
Uadui, Yesu anakuamrisha shuka kwa uadui.
ugomvi,
Ugomvi, Yesu anakuamrisha shuka kwa ugomvi.
wivu,
Wivu, Yesu anakuamrisha shuka kwa wivu.
hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine ambayo unayafanya wewe ambayo yanafanana na haya.
Nawaonya
Yesu anakuonya kama vile alivyokwisha kutuonya kabla kwamba
kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendayo mambo kama hayo
watu ambao wanatenda mambo kama haya
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Matendo yale unayotenda, Wagalatia 5:19, Mungu anakuamrisha ya kwamba ukapate kushuka. Zamani pengine ulikuwa hujui kama maovu hayo ni dhambi, pengine ulikuwa hujui, lakini Mungu ametoa amri kutoka mbinguni ushuke, toba, uachane nayo hayo maovu, kwa sababu kuna siku maalum Mungu ameiweka ni kwa ajili ya toba, ni kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu na kuhukumu ulimwengu. Zakayo aliposikia amri ya Yesu Kristo inamwambia shuka, Zakayo alishuka, na Yesu Kristo ambaye anaashiria wokovu akawa mgeni nyumbani kwake.
Amen.
Mimi na wewe tunajigamba tumeokoka, tumeokoka, tumeokoka. Toba iko wapi? Matunda ya toba yako wapi? Na tunasema tuna wokovu. Wokovu hauwezi kuja ndani ya moyo wako kama bado toba haijapita. Zakayo anashuka. Zakayo anathibitisha toba yake kwa matendo. Anasimama mbele ya umati wa watu, anakiri uovu wake. Zakayo anasimama mbele ya umati wa watu, anakiri uovu wake, kila amekuwa akifanya. Anasema kama kuna mtu ambaye nimemdhulumu, nitamrejeshea mara 4. Kama kuna nusu ya mali yangu nitaiuza nigawie maskini. Hicho ni kitu ambacho Zakayo alikuwa amekificha ndani ya moyo wake. Kudhulumu, pengine amedhulumu mayatima, amedhulumu wajane, alikuwa ameficha ndani ya moyo wake, lakini akikutana na Yesu Kristo, huo uongo ambao uko ndani ya moyo wake anautoa nje.
Amen.
Methali 28 mstari wa 13, Zakayo anajianika uchi mbele ya watu, sehemu hiyo ambayo alikuwa anakaa.
Methali,
Wewe unasema unatubu, lakini ndani ya moyo wako bado kuna maovu umeyaficha. Ni toba, toba iko wapi hapo? Methali 28 mstari wa 13.
yeye afichaye dhambi zake
Ndiyo, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yoyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yoyote aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Zakayo anapata rehema ya wokovu kwa sababu anaungama dhambi zake mbele ya Mungu, mbele ya Yesu Kristo, mbele ya umati. Anaungama uchi wake, anautoa nje ya kwamba mimi nimekuwa nikidhulumu, mimi nimekuwa Kitu ambacho alikuwa amekificha ndani ya moyo wake. Na Mungu anampatia Zakayo rehema kupitia Yesu Kristo. Zakayo anapata toba, Zakayo anapata wokovu.
Amen.
Maandiko yanasema katika hiyo Luka 19 ukianza hiyo 1 mpaka 9, wakati Zakayo alikiri uovu wake mbele za watu, Yesu Kristo anamwambia Zakayo, leo wokovu umefika kwako.
Amen.
Zakayo ameshuka. Zakayo zile njia zake ambazo zilikuwa zimepinda zimenyooka, wokovu unafika kwa Zakayo. Wokovu hauwezi pita mahali hakuna toba. Toba ni njia ambayo wokovu unapita ndani.
Luka 19 mstari wa 6.
Ndiyo.
Hivyo Zakayo akashuka upesi,
Zakayo akashuka upesi,
akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika
Watu wote walipoona hivyo, watu wananung'unika, maanake wanajua tabia za Zakayo.
wakisema, amekwenda kuwa mgeni kwa mtu mwenye dhambi.
Wanasema Yesu Kristo amekwenda kuwa mgeni kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi.
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote,
kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana,
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini,
tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote
nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote,
kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango. Hivyo ndivyo mtu anapopata wokovu. Huo ndio mfano mmoja wa mtu katika maandiko ambaye amepata wokovu wa kibibilia na amepata toba ya kibibilia.
Mstari wa 9, ndipo Yesu akamwambia,
Ndiyo. Ndipo Yesu akamwambia,
leo wokovu umeingia nyumbani humu.
leo wokovu umeingia nyumbani humu.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
Amen.
Zakayo anasikia sauti ya Yesu Kristo, shuka, anashuka. Zakayo alipomwona Yesu, kweli anaona mapungufu yake mengi. Hata licha ya watu kuwa wanamsengenya, wanasema mbona huyu Yesu Kristo aende kula katika nyumba ya mwenye dhambi? Zakayo anakubaliana na hiyo hali. Ni kweli mimi ni mwenye dhambi. Zakayo apingani nao, asemi hapana, mimi siko hivyo. Asemi hapana, mbona mnasema hivyo mbele ya mgeni? Zakayo anakubaliana na hiyo hali kikamilifu ya kwamba ni kweli mimi nimekuwa nikiishi haya maisha. Baadaye anafanya nini? Anapata nguvu ya kugeuka kutoka kwa hayo maovu. Maanake si rahisi kwa tajiri kusema nusu ya mali yake atagawia maskini, si rahisi. Si rahisi mtu asimame aanze kuongea jinsi alivyokuwa anadhulumu watu, si rahisi. Zakayo anajitoa mbele za watu, na Yesu anamwambia leo wokovu umefika kwako.
Amen.
Hivyo ndivyo mtu anapopokea wokovu kwa mujibu wa maandiko. Lazima kuwe na toba, lazima toba iwe na matunda, na haya matunda kwa uwezo wa Mungu na rehema za Mungu zitaleta wokovu. Wewe umekuwa ukitubu vipi katika maisha yako? Je, umekuwa ukitubu vipi? Manake wengi tuko katika makanisa, nasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini matunda yetu yakiangaliwa hayafanani na Kristo. Yesu anasema mtawajua kwa matunda yao. Mtawajua kwa matunda yale ambayo wanayatoa. Ni matunda gani wewe unatoa? Licha ya kuwa mdomo wako unasema vizuri sana, mimi nimeokoka. Je, unadhania kwamba Mungu atategemea kila kitu unakiri kwa mdomo wako akuingize mbinguni? Hapana. Mungu ana vitabu, anaandika kila matendo ya mwanadamu. Toba yako lazima idhibitike kwa matendo yako. Huwezi ukasema umeokoka wakati matendo yako hayadhibitishi kama kweli umepata toba na umepata wokovu. Toba ina matunda, wokovu ukiupata pia ina matunda. Je, umeokoka?
Maana Warumi 5:12 inasema kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na mauti ikawafikia watu wote. Mimi na wewe tukiwa katika matumbo ya mama yetu, sisi ni wenye dhambi.
Warumi 5:12.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja,
kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hiyo mauti
na kupitia dhambi hiyo mauti,
ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hivyo ndivyo Mungu anavyoniambia mimi na anavyokuambia wewe. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, na dhambi hiyo ikazaa mauti, na mauti ikafikia watu wote. Na ndio maana Mungu bado anazidi kutueleza kwa Warumi 3 mstari wa 23 ya kwamba wote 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 ulimwengu mzima umetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mimi na wewe ni wenye dhambi toka tuko katika matumbo ya mama yetu. Zaburi ya 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5.
Ndiyo.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Ndiyo. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Yaani mimi niko katika tumbo la mama yangu, mimi tayari ni mwenye dhambi. Niko katika tumbo la mama yangu, Mungu ananihesabia tayari mimi ni mwenye dhambi kutokana na mbegu ya dhambi iliyotokana na baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu. Niko katika tumbo la mama yangu, mimi ni mwenye dhambi na tayari nishapewa hukumu na Mungu ya mauti, ziwa la moto. Zaburi ya 58 mstari wa 3.
Zaburi 58 mstari ni wa 3.
Ndiyo.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao, ni wakaidi na husema uongo.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao, ni wakaidi na husema uongo.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo. Mimi na wewe toka tumboni sisi ni wenye dhambi. Mimi na wewe toka tumboni, Mungu anasema sisi ni waongo. Mungu anatuambia sisi tuko katika matumbo ya mama yetu. Mungu anasema sisi ni waongo. Sasa ukishika mimba ukiwa na mtoto ndani ya tumbo lako, Mungu anamuita huyo mtoto ni muongo. Nikibeba mimba mtoto yuko ndani ya tumbo langu sijamzaa, hajaona ulimwengu. Mungu anamuita huyo mtoto muongo. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Na hakuna chochote ambacho mimi na wewe tunaweza kubadilisha kutokana na huo ukweli ambao Mungu anausema. Neno la Mungu ni ndio na amina. Mungu siku zote atabaki kuwa mkweli. Mwanadamu ni muongo tu siku zote. Neno la Mungu siku zote litabaki kuwa la ukweli. Mwanadamu siku zote ni muongo. Isaya 64, Isaya 64 mstari wa 6.
Isaya 64 mstari ni wa 6.
Ndiyo.
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis,
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi,
nayo matendo yetu yote ya haki
nayo matendo yetu yote ya haki ni kama tambara chafu.
ni kama tambara chafu. Sisi sote tumekuwa kama mtu
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi,
aliye najis, nayo matendo yetu yote ya haki
nayo matendo yetu yote ya haki ni kama tambara chafu.
ni kama tambara chafu. Sisi sote tunasinyaa kama jani, na kama upepo maovu yetu hutupeperusha.
Sisi sote tunasinyaa kama jani, na kama upepo maovu yetu tupeperusha. Isaya 64 mstari wa 6, Mungu ananiambia mimi na anakuambia wewe ya kwamba matendo yetu yote ya haki, kile kitu ambacho nakifanya nakiona ni kizuri mbele za Mungu, Mungu anasema ni kama tambara bovu. Matendo nje ya Kristo ni tambara bovu. Haijalishi utatenda nini, hata ujenge makanisa 200 uko nje ya Kristo, Mungu anaita hayo matendo tambara bovu. Ukiwa nje ya Kristo, hata utende matendo gani mazuri, Mungu anasema hayo matendo ni kama dasta, kwa sababu asili yetu ni ya dhambi. Lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili, na ndio maana Kristo anamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Yohana 3 mstari wa 3.
Ndiyo.
Yesu akajibu, amini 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 nakwambia, hakuna mtu awezaye kuona ufalme wa Mungu
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, hakuna mtu ambaye anaweza kuuona ufalme wa Mungu
kama hajazaliwa mara ya pili.
kama hajazaliwa mara pili.
Mstari wa 5, Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
Ndiyo. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hakuna mtu
hakuna mtu yeyote awezaye kuingia kwa ufalme wa Mungu
yeyote awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu
kama hajazaliwa kwa maji na Roho.
kama hajazaliwa kwa maji na Roho. Wanadamu wote tangu wako katika matumbo ya mama yao, Mungu ashasema ni wenye dhambi na wanastahili waingie jehanamu. Na ndio maana Yesu anamwambia Nicodemus, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi ukaingia ufalme wa Mungu, huwezi ukauona ufalme wa Mungu. Manake wote waliozaliwa na Adamu wamezaliwa kwa mbegu ambayo inaharibika. Wamezaliwa katika zinaa, hawafai mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anamtuma Kristo ili tuje tuzaliwe tena mara ya pili pale msalabani.
Amen.
Kama hujazaliwa mara ya pili msalabani, jehanamu tu utaingia. Asili ya moyo wako ni uovu. Marko 7:21. Hakuna chochote kizuri kinatoka ndani ya moyo wako. Hakuna kitu chochote kizuri kinatoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Marko 7:21.
Ndiyo.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya.
hutoka mawazo mabaya, uasherati,
Hivyo ndivyo vitu vinatoka ndani ya moyo wako na moyo wangu kabla hatujazaliwa mara ya pili.
mawazo mabaya,
Ndani ya moyo wako kunatoka mawazo mabaya, kunatoka usherati, kunatoka uwizi, kunatoka uuaji, kunatoka uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Maovu haya yote kutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Hii ndio asili, hii ndio taswira ya moyo wa mwanadamu. Ukiona naiba, usifikirie tu nimeiba hivi, iko kitu kimetoka ndani ya moyo wangu. Ukiona nazini, nimechukua mume wa mtu nazini naye, iko kitu kimetoka ndani ya moyo wangu. Kuna mbegu ya dhambi iko ndani ya moyo wangu. Sasa matunda ni mimi kuchukua mume wa mtu kulala naye, hayo ndio matunda. Kristo alikuja ili aharibu hii mbegu ambayo iko ndani ya moyo wako na iko ndani ya moyo wangu.
Amen.
Yesu Kristo ametoa amri. Kuna amri Yesu Kristo ameitoa. Mungu alitoa amri katika Matendo ya Mitume 17:30 na 30 na 31. Kuna amri Mungu aliitoa ya kwamba ulimwengu unastahili kutubu. Hiyo ni amri ambayo imetoka kwa Mungu Yesu Kristo. Pia kuna amri ambaye anapatia wanadamu. Marko 1 mstari wa 15.
Marko 1:15.
Ndiyo.
Akasema, wakati umewadia,
Yesu anasema wakati umewadia,
ufalme wa Mungu umekaribia.
ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni
Tubuni na kuiamini Injili.
na kuiamini Injili. Yesu anatuambia na anatupatia amri katika Marko 1:15 ya kwamba tutubu na kuiamini Injili. Kwanza tumeanza kuangalia neno toba linamaanisha nini. Roho Mungu akatuonyesha kwamba toba inamaanisha kuachana na uovu, kugeuka, kuachana na uovu wako wote na kutupilia mbali. Hiyo ndio toba ambayo Kristo anaizungumzia, tubuni. Alafu anatuambia toba bado haitoshi, mkaamini Injili. Na tubu, naachana na uovu wangu wote, uovu wangu wote naachana nao, wewe pia unaachana na uovu wako wote. Alafu tunaamini Injili. Kuna kitu ambacho Mungu amekifanya pale msalabani. Mungu anataka mimi na wewe tukiangalie na tuweke imani yetu hapo. Hapo ndipo tutapata ondoleo la dhambi.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni asipopata ondoleo la dhambi. Hakuna mtu anaweza Mungu anataka tukiamini ili dhambi zetu ziondolewe.
Amen.
Kweli nitatubu. Katika kutubu haimaanishi kwamba nikishatubu itakuwa dhambi zangu zimeoshwa ama zimechukuliwa. Kuna kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo ndio imesimamia ondoleo la dhambi ya moyo wako. Isaya 53 mstari wa 6.
Isaya 53 mstari ni wa 6.
Ndiyo.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana ameweka juu yake, ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mungu anatuambia sisi sote tuko kama kondoo tumepotea. Kila mmoja amegeukia njia yake. Mwanadamu akizaliwa anazaliwa kama anaenda njia yake yeye mwenyewe. Mwanadamu yote akizaliwa anazaliwa kama yuko katika njia yake na mawazo yake yeye mwenyewe, hayuko katika njia ya Mungu. Mungu anatuambia kwa Isaya 53 mstari wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea. Lakini kitu gani ambacho Mungu anatuambia tuamini baada ya kupata toba kamilifu ya kibibilia? Anasema yeye amechukua maovu ya mwanadamu yote ameyaweka juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mungu amechukua maovu ya mwanadamu yote ameyaweka juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa na dhambi, hakuwahi kujua dhambi, lakini Mungu anachukua maovu ya mwanadamu na maasi ya mwanadamu yote anaweka juu ya Yesu Kristo. Wakorintho ya pili 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate
kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
fanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwa yeye.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu, haki ya Mungu kwa yeye. Baada ya mwanadamu kusikia sheria ambayo Mungu anaitoa na Yesu Kristo ambaye anaitoa ya kwamba wanadamu inastahili watubu na kuiamini Injili, kishapata toba kikamilifu kwa mujibu wa maandiko, toba ya kibibilia, kuachana na maovu yako yote. Mungu anataka ya kwamba uamini ya kwamba yeye alimtoa Yesu Kristo mwanawe kipekee ambaye hakuwa na dhambi yoyote. Mimi na wewe tunajua Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini amekufa msalabani kulipa deni ambalo alikuwa lake. Deni hilo lilikuwa langu na lilikuwa lako. Mimi nikizini yastahili mimi ndo niadhibiwe, si Kristo aadhibiwe. Ukisema uongo inastahili wewe ndo uadhibiwe, sio Kristo aadhibiwe. Kristo anachukua mzigo wa wanadamu wote, hana dhambi, lakini Mungu anachukua maovu ya mwanadamu yote anayaweka juu ya Yesu Kristo. Akishayaweka juu ya Yesu Kristo, Mungu anasema sasa mtazameni huyu Yesu Kristo pale msalabani.
Amen.
Wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakitenda maovu, Mungu alituma nyoka za sumu zikawauma kweli na kuwaua wengi wao. Lakini Mungu anamwamrisha Musa, tengeneza nyoka ya shaba uiweke juu, ili kila mtu yeyote atakapoiangalia hii nyoka atapata huruma, hatakufa. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa Kristo. Mimi na wewe, baada ya kupata toba kikamilifu, kuna kazi kamilifu ambayo Mungu ameifanya kwa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Yohana 1:29.
Siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu Aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mungu anakutaka wewe uliyepata toba kikamilifu na kuachana na maovu yako yote uangalie msalabani. Vile vile watu walipokuwa na umwa na nyoka ya sumu walikuwa wanapewa agizo waangalie juu kwenye nyoka ya shaba. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Kile kilikuwa kivuli cha Yesu Kristo. Sasa hivi kweli tumeumwa na nyoka wa sumu ya dhambi, na hukumu ambao Mungu ametoa ni mauti, lakini amemuinua Yesu Kristo msalabani, akaambia wanadamu wote katika Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe umepata toba kikamilifu, ni jukumu lako kuangalia msalabani kitu ambacho Kristo amekifanya na kuiamini hiyo kazi ili upate ondoleo la dhambi. Baada ya Mungu kuchukua maovu yako na yangu, wewe ambaye umepata toba kikamilifu, anaweka kwa Yesu Kristo. Anafanya nini? Mungu anafanya nini na hii dhambi ambayo ameiweka juu ya Yesu Kristo? Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3.
Ndiyo.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kama vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
na kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu dhambi katika mwili.
na kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu dhambi katika mwili. Mungu anahukumu hiyo dhambi yako, anahukumu hiyo dhambi yako, lakini anaihukumu kama umeachana nayo na umeamini kweli ameichukua na ameiweka kwa Kristo.
Amen.
Anaihukumu hiyo dhambi yako ikiwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana tunamuona Yesu Kristo akipelekwa msalabani. Mungu anahukumu dhambi ya mwanadamu ambaye amepata toba kikamilifu, ameachana na maovu yake yote. Mungu anachukua dhambi ya huyo mwanadamu anaiweka juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anaihukumu pale msalabani.
Amen.
Msalabani ndio mahali ambao Kristo anakufa, na si Kristo peke yake anakufa, ni mimi na wewe tunakufa. Na ndio maana ukipata Mkristo kamilifu aliyepitia toba ya kibibilia na akapitia wokovu wa kibibilia, huyo Mkristo hawezi akarudi kwa matope tena, kwa sababu amesulubiwa msalabani na Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini niwe Mkristo niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, na bado nitarudi kwa uzinzi, bado nagaragara kwa masengenyo, bado nagaragara kwa ufisadi, bado nagaragara kwa wizi? Ina maana sijasulubiwa msalabani pamoja na Kristo. Kama nimesulubiwa msalabani na Kristo, kweli asili yangu, utu wangu wa kale itakuwa nimeuacha msalabani.
Amen.
Lakini kama bado niko na utu wangu wa kale, kabla sijamjua Kristo nilikuwa mwizi, nimemjua Kristo bado mimi ni mwizi, inamaanisha asili yako na asili yangu haijasulubishwa msalabani. Warumi 6 mstari wa 6. Warumi 6 mstari wa 6.
Warumi 6 mstari wa 6.
Ndiyo.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
Kwa maana tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
watumwa wa dhambi. Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana tunajua ya kwamba utu wetu wa kale
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee tena
ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee tena
kuwa watumwa wa dhambi.
kuwa watumwa wa dhambi. Msalabani ni mahali ambapo mimi nimesulubishwa, kama kweli nimepata toba kikamilifu kutokana na maandiko. Msalabani ni mahali ambapo utu wako wa kale umesulubishwa. Msalabani ni mahali ambapo ule utumwa wa dhambi ulikuweko Lazima kwato zako ziwe zimegawanyika mara mbili. Haiwezi ikawa vile ulivyokuwa nyuma ya msalaba ndivyo vile utakavyokuwa mbele ya msalaba. Hiyo haiwezekani. Inamaanisha kwamba utu wako wa kale bado haujasulubiwa, bado unatembea na huo utu wako. Na Mungu anataka uamini ya kwamba yeye alichukua maovu yako akaweka juu ya Kristo na akahukumu hiyo dhambi ndani ya Kristo, ili utu wako wa kale upate kuhukumiwa pale, ili usiwe tena mtumwa wa dhambi. Hebu chunguza maisha yako kabla ya kumjua huyu Kristo na baada ya kumjua huyu Kristo. Je, kwato zako zimegawanyika mara mbili ama uko vile vile? Je, kwato zako zimegawanyika mara mbili ama uko vile vile? Lazima uwe na maisha mara mbili, maisha ya kale na maisha ya sasa. Maana umezaliwa tena, wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. Kuna kitu ambacho tumekipata pale msalabani. Kuna kitu ambacho wewe pia umekipata pale msalabani, ikiwa kweli umepata toba kikamilifu na ukapata wokovu. Kuna kitu ambacho tumekipata pale msalabani, kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili itusafishe dhambi zetu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili isafishe dhambi za mwanadamu. Waibrania 9:22 inasema hapana ondoleo la dhambi pasipo damu. Damu yako, dhambi yako haiwezi kuondolewa pasipo damu kumwagika, na sio damu ya mnyama kama katika Agano la Kale. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. Ndio maana damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili kila anayeamini kazi hiyo iliyotendeka apate ondoleo la dhambi. Waibrania 9:22. Waibrania 9:22.
Waebrania 9:22.
Ndiyo.
Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
Kwa kweli sheria hudai kwa karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
wala pasipo kumwagwa damu hakuna msamaha wa dhambi.
wala pasipo kumwagwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Waibrania 9:22, Mungu anatuambia kwamba pasipo umwagaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kuiamini kazi ya Yesu Kristo kikamilifu, hakuna venye dhambi yako itasafishwa wala kuondolewa. Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Ndiyo.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo imemwagika kwa ajili ya watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Hivyo ndivyo Kristo anavyotuambia na hivyo ndivyo Roho wa Mungu anatuambia. Yesu Kristo anasema, mimi sisemi mambo yangu, bali yale ambayo nimeyapokea kwa Mungu, kwa Baba yake. Kwa hiyo Kristo anatuambia, anapotuambia jambo, anatuambia jambo ambalo limetoka mbinguni kwa Mungu, ya kwamba hii ndiyo damu yake ya agano imwagikayo kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Mauti ya Yesu Kristo pia yamekuwa na manufaa katika maisha ya Mkristo ambaye amepata toba na kuiamini kazi ya Yesu Kristo msalabani. Maana hiyo ndio sheria ambayo Mungu ameitoa, tubuni mkaamini Injili. Unatubu na kuamini kile kitu ambacho Mungu amekifanya ndani ya Yesu Kristo. Mauti ya Yesu Kristo pia yamekuwa na manufaa katika maisha ya mwanadamu. Katika Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6 mstari wa 23.
Warumi 6:23.
Ndiyo.
Kwa maana mshahara wa dhambi
Mungu anatuambia kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
ni mauti, bali karama ya Mungu Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
bali karama ya Ni uzima wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anatuambia katika Warumi 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa kila dhambi ambayo mwanadamu anatenda, ile dhambi ambayo bado unaendelea kutenda, ikiwa unajivunia ndani ya hiyo dhambi, Mungu anasema mshahara wake ni mauti. Sio yale mauti ambayo tumekuwa tukifikiria kila siku ya kwamba nafa, nachangiwa, nazikwa. Mauti ambayo Mungu anazungumzia ni ziwa la moto ambayo yako katika Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu anaongelelea moto. Mungu aongelei yale mauti ambayo anachukua pumzi yake mtu anazikwa. Hapana. Ikiwa ni hivyo basi Ibrahimu asingekufa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtakatifu wa Mungu, alikuwa anaenda katika njia za Mungu. Noa alikuwa mtakatifu wa Mungu, alikuwa anaenda katika njia za Mungu. Lakini walikufa, sio kwamba walikuwa wanalipia mshahara wa dhambi ambao ni mauti, lakini wameepushwa na mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto. Mauti ambayo Mungu anazungumzia katika Warumi 6 mstari wa 23 ni ziwa la moto. Hiyo ndo mauti ambayo Mungu anazungumzia. Kufufuka kwa Yesu Kristo pia kumekuwa na manufaa kwetu. Kufufuka kwa Yesu Kristo pia kumekuwa na manufaa kwa mtu ambaye amepata toba kikamilifu ndani ya moyo wake na kuiamini kazi ya Yesu Kristo msalabani. Warumi 4:25.
Warumi 4:25.
Ndiyo.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuliwa kutoka mauti
naye alifufuliwa kutoka kwa wafu
ili tuhesabiwe haki.
ili tuhesabiwe haki.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu Kristo alitolewa ili afe kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, naye akafufuliwa kutoka katika mauti
naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Hicho ndicho kitu ambacho kufufuka kwa Yesu Kristo kimetuletea, kuhesabiwa haki ya bure. Hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni kama sio mwenye haki. Huwezi ukaingia mbinguni kama wewe sio mwenye haki, na haki hiyo haitokani na matendo yako au na kazi yako, inatokana na kufufuka kwa Yesu Kristo pale kaburini, iwapo utaiamini kazi iliyotendeka msalabani. Warumi 3 mstari wa 24.
Warumi 3 mstari ni wa 24.
Ndiyo.
Mungu ananiambia nakwambia,
Ndiyo.
wamehesabiwa haki bure
Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mtu ambaye amepata toba kikamilifu na akaamini kazi ya Yesu Kristo msalabani anahesabiwa haki ya bure kupitia kwa njia ya neema tu. Neema ni zawadi, ni kitu ambacho hukustahili. Mimi na wewe tulistahili tuingie jehanamu, tunapata neema ya kuhesabiwa haki kupitia kufufuliwa kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Mwili wa Yesu Kristo pia kuna kitu ambacho mwili wa Yesu Kristo unatupatia. Wakolosai 1:22. Hiyo ndio dhabihu ambayo Mungu aliitoa kutoka mbinguni. Hiyo ndio dhabihu ambayo Mungu aliitoa kutoka mbinguni. Zamani Mungu alikuwa ameweka desturi na sheria kwa Wanaisraeli. Mtu alikuwa akitenda dhambi, alikuwa anaambiwa na kuhani mkuu aende akamlete mnyama ambaye ana dosari, na mtu yule alikuwa anaweka mikono yake juu ya mbuzi yule, juu ya kondoo yule, na anakiri uovu wake. Na baada ya kukiri uovu, yule mbuzi alikuwa anachukua ule uovu kwa njia ya imani, anachinjwa, Na damu ya huyo mbuzi ilikuwa inasafisha uovu wa yule mtu, na mauti ya yule mbuzi yalikuwa yanalipa deni la dhambi ya yule mtu. Lakini hivi sasa Mungu anamtoa Yesu Kristo kama dhabihu, kama mwanakondoo. Na ndio maana katika Yohana 1:29 Mungu anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Na ndio maana katika Isaya 53 mstari wa 6 Mungu anachukua maovu ya mwanadamu yote anayaweka juu ya Yesu Kristo, na maovu hayo yanaenda kusulubiwa msalabani, na damu ya Yesu Kristo inamwagika chini ili damu ile ipate kuondoa dhambi za mwanadamu, ili mauti ya Yesu Kristo yapate kulipa fidia ya dhambi ya mwanadamu, na mwili wa Yesu Kristo upate kumletea mwanadamu utakatifu, maana mwanadamu hawezi akamwona Mungu pasipo utakatifu. Wakolosai 1:22.
Wakolosai 1:22.
Ndiyo.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo
Lakini sasa Mungu ametupatanisha kwa njia ya Kristo, ya mwili wa Kristo Yesu kupitia mauti,
kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu, bila dosari, bila lawama.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti yake, ili awalete nyinyi mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti yake, ili awalete nyinyi mbele zake mkiwa watakatifu, bila dosari, bila wala lawama. Mwanadamu akizaliwa, anazaliwa akiwa mwenye dhambi, anazaliwa akiwa mbali sana na Mungu, anazaliwa kama yeye ni adui wa Mungu. Kwa hiyo mwili wa Yesu Kristo ndio unakuwa dhabihu ya kumuunganisha Mungu na mwanadamu. Mwili wa Yesu Kristo ndio unakuwa dhabihu ya kumuunganisha Mungu na mwanadamu, dhabihu ambayo haina mawaa wala lawama, kama vile mwanakondoo alivyokuwa anatolewa hapo mwanzo. Mwili wa Yesu Kristo pia ni dhabihu ambayo Mungu ameitoa kutoka mbinguni, haina mawaa wala lawama, ili imuunganishe Mungu na mwanadamu. Licha ya kuwa mwanadamu na Mungu ni maadui. Hivyo ndivyo Mungu amefanya akiwa ndani ya Yesu Kristo. Mwanadamu hawezi akamwona Mungu pasipo haki, pasipo utakatifu. Mwanadamu hawezi akamwona Mungu pasipo haki, pasipo utakatifu. Na utakatifu na haki mwanadamu hawezi akaufanyia kazi akaupata. Utakatifu ni kupitia tu mwili wa Yesu Kristo. Mimi niamini kile kitu ambacho Mungu amekifanya katika mwili wa Yesu Kristo. Haki siwezi nikaipata kwa matendo yangu yoyote. Tumeangalia hapo mwanzo kwamba matendo ya mwanadamu yote ni kama tambara bovu. Haki naipata kwa ile kazi tu ambayo imefanyika pale msalabani. Mwanadamu, mbingu haiwezi kaingia mtu ambaye hana haki wala utakatifu. Mungu ni mtakatifu, hawezi akaingiza kitu kichafu mbinguni. Na ndio maana kwa Ufunuo 21:27 maandiko yanasema hakuna kitu kichafu kitakachoingia mbinguni. Lazima utubu na uiamini kikamilifu kazi ambayo Kristo ameifanya msalabani. Kristo amekuletea ondoleo la dhambi. Kristo amekuletea utakatifu. Kristo amekuletea haki. Ndio maana Mungu anasema katika Waibrania 14 mstari wa 12. Waibrania 14 mstari wa 12.
Waibrania 12 mstari ni wa 14.
Waibrania 12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
na watu wote na huo utakatifu, ambapo bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Mungu.
ambapo bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Mungu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Mungu anakuambia tafuta kwa bidii uwe na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo bila kuwa nao.
na watu wote na huo utakatifu, ambapo bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Mungu.
Hiyo ni sharti ambayo Mungu amepeana. Mimi na wewe hatuwezi kumwona Mungu pasipo utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na mwadilifu katika njia zake zote.
Hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu pasipo utakatifu. Mungu ametuambia kwa hiyo Waibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana pasipo utakatifu hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu. Mambo haya yote, vitu ambavyo vinahitajika ndio mwanadamu aweze kumuona Mungu au aweze kuingia paradiso, vinapatikana kwa Kristo. Yesu Kristo peke yake ndio yuko na utimilifu na ukamilifu wa Mungu. Yesu Kristo peke yake ndio yuko na requirements ambazo zinahitajika ili mwanadamu aweze kuingia paradiso. Yesu Kristo anasema katika Yohana 14 mstari wa 6, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ni kweli. Mahitaji ambayo yanahitajika ili mwanadamu aweze kuingia mbinguni, hayo mahitaji yanapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Utakatifu, haki, zote zinatokana kwa Yesu Kristo. Mwanadamu hawezi. Mwanadamu ana nguvu hiyo ya kuwa na utakatifu wala ya kuwa na haki. Hayo mambo yote yanapatikana kwa Kristo. Yohana 14 mstari wa 6 tukimalizia.
Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu akasema ya kwamba yeye ndio njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Baba asipopitia kwake. Kwenda mbinguni hakuna shortcut na hakujawahi kuwa shortcut. Yesu Kristo ndiye mtu Mungu amemweka kuonyesha wanadamu njia. Yeye peke yake ndio njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine mbadala kando na Yesu Kristo. Vitu ambavyo mwanadamu anahitaji ili aweze kuingia mbinguni vinapatikana kwa Yesu Kristo. Vitu hivyo Mungu amempatia Kristo ili Kristo atupatie na sisi. Utakatifu, utakatifu, haki na ukamilifu. Utakatifu, haki na ukamilifu. Mwanadamu ili aweze kuingia paradiso lazima awe na sura ya Mungu. Huwezi kuingia mbinguni usipokuwa na haki na utakatifu na ukamilifu. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari ni wa kwanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu,
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu,
itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu.
toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu nayo inayompendeza Mungu.
Hii ndiyo ibada yenu ya maana.
Hii ndio ibada ya maana.
Hii ndiyo ibada yenye maana.
Hii ndio ibada yenye maana. Mungu anasema ibada yenye maana katika Warumi 12 mstari wa kwanza, ibada yenye maana katika mwanadamu ambaye kweli amepokea toba kikamilifu kwa mujibu wa maandiko na kupokea wokovu. Mwanadamu huyo anastahili atoe mwili wake kama dhabihu takatifu. Mwanadamu huyo anastahili atoe mwili wake kama dhabihu takatifu. Yesu Kristo alikuwa dhabihu takatifu isiyo na mawaa wala lawama. Yesu anasema mjifunze kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nami yastahili nitoe mwili wangu kama dhabihu takatifu. Hiyo ndio ibada ambayo inampendeza Mungu. Baada ya kuokolewa, kuna njia ambayo Mungu anataka utembee katika hiyo njia. Baada ya kupata wokovu wa kibibilia, kuna njia ambayo Mungu anataka mwanadamu atembee katika hiyo njia. Mungu, mara ya kwanza mwanadamu alikuwa mtumwa wa dhambi. Mungu anamfungua, anamuita, anamfungua kutoka kwa huo utumwa wa dhambi, anamfungua kutoka kwa hiyo gereza. Baadaye Mungu amwachi mtu huyo hivyo. Mungu anarudi anamfunga mtu huyo ili awe mtumwa wake. Sasa si mtumwa wa mabwana wengine, bali anabaki kuwa mtumwa wa Yesu Kristo peke yake. Na ukiwa mtumwa wa Yesu Kristo, kuna njia zimewekwa ambazo lazima utembee katika hizo njia. Mara ya kwanza ulipokuwa mtumwa wa dhambi kabla hujaokolewa, kuna njia ambayo baba yako shetani aliziweka ambazo ilikuwa lazima utembee katika hizo njia. Ndio maana ilikuwa ni lazima utukane, ni lazima useme uongo, ni lazima uibe. Hizo ndio njia ambazo ulikuwa umewekewa ukiwa mtumwa wa dhambi, utembee ndani ya hizo njia.
Lakini wakati Mungu anakuita, anakupa toba na anakupa wokovu, unakuwa umefunguliwa kutoka kwa utumwa wa dhambi, unakuwa tena sasa mtumwa wa Yesu Kristo, ambao lazima utembee katika njia ambazo zimewekwa na Yesu Kristo. Mahali Yesu Kristo aliweka nyayo zake akitembea, ndio inastahili wewe pia uweke nyayo zako hapo ukitembea. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:16.
Ndiyo.
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kama kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anatoa amri hiyo, pia ni amri kwa yule mtu ambaye kweli ameokolewa, anamwambia kuwa mtakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lazima ufanane na Mungu ambaye amekuokoa. Maandiko yanasema wale ambao wanaongozwa na Roho ni watoto wa Mungu, na wale ambao wanaongozwa na miili yao, mwili ukitaka zinaa unaupatia zinaa, ni watoto wa Ibilisi. Iwapo Roho wa Mungu anakuongoza, basi wewe ni mtoto wa Mungu na utatembea katika njia na uadilifu wa Mungu. Anakuambia kuwa mtakatifu, lazima uwe mtakatifu. Sio utakatifu wa moyo peke yake, bali pia utakatifu wa mwenendo. Sio utakatifu wa moyo peke yake, bali utakatifu wa mwenendo pia. Mathayo 5 mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Sio utakatifu wa moyo peke yake, bali pia wa matendo. Lazima kile kitu kiko ndani ya moyo wako kitoke nje. Utakatifu ule uko ndani ya moyo wako utoke nje na udhibitishwe kwa matendo yako. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15.
15.
Ndiyo.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ndiyo. Alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote,
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu
nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote. Mungu hajakuita uwe mtakatifu tu katika moyo wako, bali anasema pia katika mienendo yako yote lazima uishi kwa utakatifu.
Amen.
Natumaini mpaka hapo Mungu amefungua moyo wako ukaweza kupokea neno hilo na ukalielewa. Basi nitatamatisha tu mafunzo hayo kwa maombi. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Asante kwa wema na ukuu wako Bwana, asante kwa rehema na huruma zako Mfalme. Asante Bwana, maana umetoa amri katika mataifa yote ili Bwana watu wakapate kutubu. Bwana, hiyo ni amri, e Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nakuomba Mtakatifu Mungu wa Israeli ukasaidie msikilizaji ambaye amesikia sauti hii Bwana, akaweze Bwana kuwa na juhudi kama vile Zakayo alivyokuwa na juhudi za kumwona Kristo, naye akawe na juhudi Bwana, ili mfalme wa amani za kunyenyekea zaidi mbele zako, ili ukamjalie toba. Bwana tusaidie, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Zaidi ya yote tunakushukuru Mungu kwa kazi uliyoifanya kamilifu katika mwili wa Kristo, kwa mauti ya Kristo, kwa kufufuka kwa Yesu Kristo na kwa damu yake pamoja na mwili wake. Asante Bwana muumbaji wa vitu vyote. Ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.